Yule Rahabu kabisa ambaye alikuwa akitembea nguo inasema sina habari, sina habari. Sikia tunasema sambula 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 sambula. Mimi no, mimi kabisa. Mimi ndo kabisa. Hebu sema mimi ndo kabisa huyo. Fanya hivi, sema yeye naiona hiyo siku. Unaiona kweli? Unaiona kweli? Unaiona kweli? Siku ambayo watu watapita karibu na nyumba yako, watasema ile nyumba ni ya nani? Ataambia ni pale ni kwa Yeremia. Yeremia yupi? Yeremia yupi? Ataambia Yeremia mfahamu yule moja mbili tatu, yule aliyekuwa mlevi, yule aliyekuwa, ataambia Yeremia naye mfahamu ndio kwake pale. Kale kadada uliyekuwa unamuita Susana, uliyemchekea kipindi fulani, wameinuliwa na Bwana, wamepiga brush. Nataka nitamke kinabii, kuna watu watapiga brush kwenye ibada hii. Harufu chafu uliyokuwa nayo hautaondoka nayo. Mtu mmoja asema harufu chafu leo inaachiliwa hapa. Harufu chafu leo naacha hapa, naondoka na harufu njema. Leo kuna watu wa kutamani. Habari njema nilionao ni hii: Yesu ana perfume. Sio ukiwa na jasho ukitembea kama jasho lako inanuka, ukikaribia na mtu anafanya hivi. Jasho lako inanuka, si ndivyo jamani? Lakini ukipigwa perfume, ukipita kuna perfume mtu ukipiga, mtu anapenda tu kukaa karibu na hiyo perfume. Sasa kuna perfume Bwana atakupiga. Kuna perfume Bwana atakupiga. Vinafiki vitajileta. Sasa haleluya. Sio anakuja kwa sababu anakupenda. Kuna perfume itapita. Yaani itafika mahali kuna watu wanataka kukaa na wewe, lakini wewe utamaniki, wasikutamani kwa sasa, kwa sababu unaandaliwa. Kuna hatima unakojua ubebe, na ile hatima itauawa. Hebu sema hatima yangu itauawa kwa jina la Yesu. Jana nilikuwa namwambia Mungu, Mungu nakwenda kuombea watu wako, na ninachoenda kuombea watu wako wasife. Kila mwenye hatima kubwa wafikie. Mwenye hatima ya biashara asife mpaka amemiliki maduka yake. Mwenye hatima ya kukamata watoto wa kike na wa kiume ambao kwenye tumbo lako watatoka maprofesa, manabii, mitume, wakazae kwa furaha bila kuzika watoto. Mwenye hatima ya kusomesha maprofesa wakasome bila kukwama kwa ada kwa namna yoyote. Mwenye hatima ya kujenga nyumba nzuri, nataka wakagonge bati kong kong kong, na naona nyumba 10 mwaka huu itagongwa bati, itagongwa bati. Wacha kujiuliza nitagongaje. Habari njema nilionayo kwa huyu Yesu, hakuna jambo gumu kwake. Yeye akisema amen. Wana balaa blue. Sema mna balaa blue. Mliosema sipati kazi, mna balaa blue. Mliosema nitaondoka kwenye ndoa, ataondoka tu. Mna balaa, wewe ndio umenileta. Mna balaa blue. Waliokucheka wakakucheka kwenye madeni, waambie sikai kwenye madeni. Ndio maana naitwa mapito, sikai, napita. Wana balaa blue waliokuchekea kwenye magonjwa, waambie ni magonjwa, napita, sijafa, napita, panaitwa mapito. Daudi akasema, nichapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana Bwana yu pamoja na mimi. Naongea na kanisa ambalo leo tunapita kwenye mambo mabaya, tunapita kwenye vita, tunapita kwenye magonjwa, lakini habari njema niliyo nayo, hatutafia kwenye magonjwa, hatutafia kwenye mateso. Kuna mahali leo tunakwenda. Sema sitafia hapa. Sema sifia. Fanya, sema sifia hapa. Mguse mwenzako mwambie, kwenye hii boma. Wallahi, sema wallahi. Utaweka historia. Kwa nini maadui wanataka kukumaliza? Moja, wanataka ufe kabla hujaweka kumbukumbu. La pili, wanataka uteseke ili ufe kabla ya kutimiza ndoto zako. Kwa hiyo la tatu, wanataka ufe kabla hujaweka alama. Sasa jana nilikuwa naomba nikaona maono. Kuna watu wengi Mungu amewaleta hapa, mnatakiwa mkaweka alama kwenye familia zenu. Kwa mfano, moja ya alama, uweke alama ya watoto. Moja ya alama, ukaweka alama ya nyumba. Moja ya alama, ukaweka alama ambayo ikitokea miaka yako imeisha duniani, watasema tunamkumbuka Elisha, tunamkumbuka Yeremia, tunamkumbuka Esther.
Amefanya kitu kwenye familia. Ndugu zako wakukumbuke. Ndugu zako wakukumbuke. Muulize mwenzako utakumbukwa kwa lipi? Kuna watu wamekamatwa hatima na wanawake. Wanaenda Nairobi, wanarudi mikono mitupu, short kulia. Wanawake wamekamata hatima zao. Wengine wanaenda Moshi, wanarudi short kulia, wanawake wamekamata hatima zao. Watu wamekamata hatima zao. Na nataka nitamke kinabii, kuna watu wamekamata hatima za waume za watu, za wake za watu. Nikiwa naongea hapa, popote alipo, awe kahaba, awe mwizi, awe tapeli, waanze kuungua na moto, waanze kuungua na moto. Waanze kuungua na moto, waungua na moto. Unashangaa mtu anafanya kazi miaka na miaka, hakuna kitu anachofanya. Sema leo nayo hiyo, sema fire. Kwa hiyo kuwa makini sana watu wenye wivu, wenye unafiki, watu ambao hawakutakii mema. Utasikia wakisema hata sisi tulianza kwa moto kama wewe uone, lakini tukachoka. Hata wewe yatakushinda tu, punguza kazi, waambie ninyi ni ninyi, sio mimi. Utasema anakwambia, na unajenga, tulijaribu tukashindwa. Unaenda kwenye maombi, tulienda mpaka tumefika mwisho. Tumeona sasa hivi maombi hamna kitu. Utashangaa unajaribu kufuga kuku, nilijaribu, siangalia mabanda yamekufa. Hata wewe utashindwa. Haya, utashangaa unafanya kitu cha baraka, unapambana, unaenda kutafuta kazi, kutafuta watu. Ah, ndugu yangu, hii maisha bana haiwezekani. Wewe pambana, mimi nilipambana nikaenda mpaka na wapi? Hamna kitu. Ngoja nikwambie, anayekwambia hamna kitu, mwambie ni wewe sio mimi. Wewe ndio umeshindwa sio mimi. Nataka nitamke, usijifunze kwa walioshindwa maisha, jifunze kwa walioshinda. Jifunze kwa walioshinda. Kama walikosa kazi, waambie ni nyinyi ndio mmekosa sio mimi. Kama hawajapona, waambie ni nyinyi ndio hamjapona, mimi nimepona. Sema basi hamna kama unanielewa. Mse mwenzako mwambie wewe ni wao, sema ni wao, sio mimi. Sawa na mtu ambaye ameshindwa kukaa kwenye ndoa, wakati anamwambia, "Oh, ndoa itakushinda, imetushinda sisi." Usijifunze kwake, yani anataka mfanane. Mwambie mama ni wewe. Fanya sema mama ni wewe, sio mimi. Simpe Yesu makofi ya kutosha. Waambie hii ni namba nyingine isiyokata tamaa. Ni namba inayopasua mawimbi, ni namba inayopasua maji. Sema fire. Sema fire. Ukitaka kufanya biashara kubwa zaidi kuliko wao, utaona unakujia na kukwambia hata sisi tulitaka kufanya biashara lakini tulikumbana na ujambazi na vibokoba, madeni, vikwazo vingi njiani. Tukatulia. Waambie ni ninyi ndio mmechoka, sio mimi. Waambie ni ninyi. Oh, unaenda kwenye kanisa, tulikuwa wa kwanza, tumepambana, angalia sasa hivi tunaambia, ni wewe ndio umeshindwa, sio mimi. Kwa sababu hata kanisani wapo, unajituma, unajituma na kazi ya Bwana, unafanya kwa moyo, watakwambia punguza kihelehele mama, hata hakuna atakaye kuona. Waambie ni ninyi, sio mimi. Haipunguzi mwendo, naongeza mwendo. Hata kwenye boma uliopo watashangaa wakianza kusema, anajidai sana, anajidai na ana kibiashara. Tutaona atafika wapi? Tutaona ataoa mume wake. Ikitokea jambo dogo linalowaumiza sana, si unaona? Si tulitabiri. Iko wapi? Wakisikia mna baba, iko wapi? Waambie msikie mtakachosikia, ni ninyi sio mimi. Hii ni namba nyingine, hii ni namba tata. Hii ni namba tata. Nasema ni ninyi, sio mimi. Mimi ni mimi na ninyi ni nyinyi. Hautaolewa, hautaolewa. Oh, angalia ulivyoachika, umeachika mara ngapi? Waambie, he, he. Kati ya mtu ambaye ataolewa tena atazaa ni mimi, sio ninyi. Mimi nitazaa na nitaolewa. Nani amekwambia umechelewa kwa Bwana? Amuone Rose alipoolewa? Eh? Si mbibi kama Mama Elia sasa anapeta mama watu kwenye upako. Sema fire. Useme kumwambie kwa Bwana hakuna kuchelewa. Tulia bana, mwambie tulia bana. Wewe unaona umechelewa kupata kazi, tulia, Mungu ashughulikie maadui zako kwanza. Wacha waseme mpaka tone la mwisho. Wewe unaenda kanisani, unashinda kanisani, nye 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 nye. Waambie a ni wewe ulienda ukaona haina faida, sio mimi.
Sasa usinipunguzie mwendo. Leo mimi ni greda. Yeyote aliyekaa mbele yangu sitachagua, awe kaka mtu twanga, mchawi twanga, dada mtu ambaye amekaa anashughulikia maisha yako twanga, mama mkwe twanga, baba mkwe twanga,